Yaani kweli Simba Sports Club tumepokea barua yao ya kuomba kutumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kama uwanja wao kwa mechi za nyumbani, na barua hiyo imepokelewa na inachakatwa. Tunaamini kwamba majibu yatakayotoka hayatakuwa tofauti na kile kilicho matamanio yao, kwa maana ya kutumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo Simba tunawakaribisha sasa waje katika uwanja bora, uwanja wenye sifa na hadhi ya kimataifa, wautumie, wacheze mpira, mpira uchezwe katika hali bora na nadhifu ndani ya uwanja wenye viwango vyote.
Baada ya mechi dhidi ya Azam FC, kuna baadhi ya watu niliwasikia wakisema kwamba taa bado haziko sawasawa. Je, mmeliona hilo na kama mmeliona tayari mnalifanyia kazi?
Kila mmoja lazima atakuwa na lake la kusema, lakini sisi bado tunaamini kwamba uwanja ule ni bora na kama kuna maboresho yanatakiwa, mapungufu yakionekana haraka sana huwa tunaboresha, na yule aliyekuja leo akija kesho atakuta tofauti, yule aliyekuja jana akija leo atakuta tofauti. Kwa hiyo Meja Jenerali Isamuhyo kila kukicha pale tunapoona kuna mapungufu, basi maboresho huwa yanafanyika kwa haraka na kuacha uwanja ule ukiwa katika hali bora na nzuri zaidi.
Ratiba yenu JKT Tanzania mpaka sasa ikoje? Sababu tunajua kuna mapumziko kwa ajili ya kalenda ya FIFA.
Tumeanza mazoezi baada ya mapumziko mafupi, mazoezi ambayo yanatupeleka mpaka tarehe 19 ya mwezi huu ndani ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, tukimwalika Namungo FC kutoka mkoa wa Lindi.